Kuna jambo moja katika nchi ya Tanzania mumetushinda sisi wa Kenya, na hili lazima niliweke wazi. Tuna hamu na sisi tupate neema kama hii.
Sharifu, lipi hilo?
Jambo lenyewe ni kuwa ile siku aliozaliwa Mtume ambao ni kesho, siku ya Jumatatu, hapa kwenu ni public holiday, hamna kazini, ni siku ya mapumziko, ni sikukuu maalum imetolewa.
Hakuna kwenda,
Kule kwetu sisi tuna Madaraka Day, Kenyatta Day, Jamhuri Day, huku nyinyi mna Maulidi Day.
hakuna maulidi.
Maulidi Day hatuna sisi.
Roho zinawauma,
Nyinyi mko tutamani na sisi tupate kheri kama hii, lakini neema kama hii ambayo Mwenyezi Mungu kaineemesha katika nchi hii, na ndio maana Tanzania iko kwenye amani daima na itaendelea kudumu kwa katika amani, kwa sababu siku aliozaliwa Mtume serikali ikatambua ile heshima ya Mtume mpaka ikatolewa public holiday. Ni jambo kubwa na neema kubwa na furaha zaidi. Hata wale wenye kupinga maulidi kesho pia kwao ni furaha, hawatoenda makazini.
hawaendi makazini.
Sasa mimi nakwambia kama wewe mwenye kupinga maulidi, wapinga maulidi kikweli katika moyo wako, nenda kazini kesho. Kwa hivyo hii ni furaha kwamba sote, anayesoma maulidi, ambaye hasomi maulidi, sote tumsherehekea Mtume siku ya kesho. Hii ndio katika neema kubwa. Mimi limenifurahisha sana kwamba kesho ni sikukuu. Hata ambaye hupinga maulidi kesho haendi kazini, mwenye biashara yake kesho anafunga, anamsherehekea Mtume. Hata kama haendi katika maulidi kule, lakini atamsherehekea Mtume nyumbani kwake. Kwa hivyo ile tu kwamba leo hakwenda kazini ni siku ya mapumziko, ile ni kwamba na yeye pia amemsherehekea Mtume siku aliyozaliwa.